Nikwambie kitu we mama, huna lolote la kunifanya, si unanielewa? Alafu usifikiri unapokuja nyumbani kwangu unaongea kile unachojisikia, unatamba kile vile unavyotaka wewe. Usifikiri mimi napenda. Mimi huwaga nafanya vile kwa sababu ya mume wangu. Mimi mwenzako nimefundishwa kumheshimu mume, si unanielewa? Lakini sio wewe, si unanielewa? Sasa sikiza nikwambie, leo upo pande zangu, si unanielewa? Fanya unaloliweza.
Unajiamini nini mbwa wewe?
Najiamini kwa kila kitu.
Hii ni nini? Mbona ndoto hii inatisha sana? Inamaanisha Bitausi anataka kuizuru familia yangu? Hapana, au ndio ndoto za mchana?
Yani TAFURANI mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi wa mwanae.
Shoga yangu vipi?
Safi tu, karibu.
Asante shoga yangu. Shoga yangu nimekuja. Shida. Naomba ni unikopeshe 20,000 tu. Na shida nayo.
20,000.
Ndiyo.
20,000 mimi nitakupa, lakini kwa sasa hivi sina pesa. Kuna mama nilimkopesha huyo, mpaka sasa hivi hajarudisha. Namuona tu mitaani anapita, anaitwa Bitausi.
Bitausi? Dada umechola. Tena umeichola chini. Bitausi anajua kukopa, sio kurudisha. Dada umechola. Yaani hiyo hela yako hiyo, hebu ichole tu chini hapo. Kuipata sahau. Bitausi anajulikana. Nani asemjua Bitausi? Kwa kukopa na harejeshi. Huna hela hapo dada.
Lakini aliniachia TV.
Akupe deki, akupe hiyo TV, akupe sabufa, akupe kingamuzi, akupe kijola dada, akupe msomali, hataki kupana abaya pia. So shida zake. Ye kikubwa amepata hela aliyokuwa anaitaka. Kwanza ile TV lenyewe umeliwasha linawaka.
Hata remote yenyewe hajaniletea.
Hata remote hujapewa. Alikwambia analeta hajaleta. Dada kaijaribu hiyo TV. Hilo bomu. Unapaje kitu bila kujaribu? Hivi unamjua yule bibi, unamsikia wewe?
Nitamsaka. Mimi sijatoka mkoani kuja kuhesabu majumba hapa. Nitamtafuta na mpaka kwake nitapapata.
Wangapi wanamtafuta utampata? Unacheza na Bitausi wewe? Yule ndio Bitausi mwingine photocopy. Dada, hiyo imepotea. Bora hata ungenipamie shoga yangu. Mimi ningerudisha kistaarabu. Shida yangu ikiisha najua udugu wangu hela hii. Kesho narudi tena. Bitausi harudi tena hapa kwako kwingine. Maana yule mama kwa hela mtaa mzima huu hamna ambaye amjui kwa kukopa. Kila sehemu anakopa. Kila mtu anamjua kwa madeni. Sasa we mama, sahau hiyo hela kupata. Yaani hesabia umekosa. Na hilo TV hilo kama linawaka sio mimi. Libovu.
TV yenyewe sijajaribu. Alafu hata remote yenyewe bado hajaleta.
Japo hata hujanionyesha. Si angekuja kuletea remote, hamna TV hapo. Katupe kopo hilo wapi watoto wacheze.
Lakini shoga yangu wewe usijali. Pesa nitakupa, lakini sio leo. Mpaka niende kudai watu wangu huko. Kesho Wewe njoo uchukue pesa.
Sawa, shoga yangu, mimi naondoka.
Wewe usijali.
Haya, kesho.
Huyu mama anafahamika kiasi hiki? Inaweza ikawa kweli ni msumbufu kulipa pesa za watu. TV yenyewe sijaiwasha, sijajaribu kuona kama inawaka. Hebu ngoja kwanza nikajaribu.
Japo mimi masikini, kwani lipi la ajabu? Umeumbwa nimeumbwa, hakuna mtimilifu, sote ni waja wa Mungu. Japo Mola mitihani, mtapasi naamini si
Umechoka. Nakuwa unafua hapa.
Pole. Vipi?
Nzuri.
Hawajambo.
Hawajambo, lakini
Baba yenu mmemkuta?
Yupo sasa. Sijui atakaenda wapi.
Mama yenu naye?
Wametoka wote.
Ah, na huyo ndugu yenu vipi?
Hajambo.
Ah, yaani hata animisi.
Hata kukuongelea hajakuongelea.
Hatari.
Yaani mama, ningejua hata nisingeenda.
Kwa nini?
Kufika tu, hata kupumua tujapumua. Dada akachukua maji ya kunywa, kanywa. Hapo hapo. Haya tuondoke.
Kabadilika kama chatu.
Kakuharakisha hivyo kaona baba yake hayupo, aliyemfuata hayupo. Ndio maana akaamua kurudi nyumbani mapema.
Ila mama, Daishkisi alikuwepo.
Sasa huyo dadako kama angekuwa anakutaka si angekuja huku nyumbani. Ukiona hivyo naye hajakumisi. Haya, nenda zako ndani, kakusanye nguo na ukasafishe chumba chako kiwe kisafi. Si tumeelewana?
Sawa.
Wewe. Mwanangu umefanya, umenifurahisha, hauwezi amini. Pole na hongera.
Sawa mama, lakini kuwa makini. Isije likazuka tatizo kubwa hapa.
Hebu acha hofu bana. Unaniamini uniamini?
Nakuamini lakini nakukumbusha tu.
Usiniharibie furaha yangu. Acha sasa nikafanye jambo langu. Haya, nenda kalete nguo zenu chafu nifue hapa. Nafanya usafi.
Yaani hata bora nilivyokuona ndugu yangu, maana nilikuwa na hamu ya kutaka kujua zile pesa zilikuwaje, maana mpaka leo hata simu hakuna kweli. Ndugu zanguni jamani.
Ndugu yangu, tangu tumetoka kwenye kile kikao sijapata taarifa zozote kuhusu zile pesa. Nimeenda kwa mwenyekiti hata sijamkuta. Ndio maana nikaja kwako ili nijue taarifa zaidi kuhusu zile pesa. Labda ulionana na mwenyekiti au kuna kikao kilikaliwa cha dharura. Nijulishe shoga yangu.
Yaani mlokole wenyewe unanichekesha. Hivi unajua kwamba mimi nilivyokuona tu hapo umefika katika nyumba yangu, nikajua umeniletea burungutu langu mimi usiku nijiandae nipike misontojo. Unakuja kuniambia habari za mwenyekiti tena kwake hayupo. Mbona unataka kunivuruga ubongo wangu?
Ndugu yangu, hapa kutakuwa kuna shida, maana sio kawaida. Saini zetu zote tumeshazitia pale, kinachoshindikana kuleta hizo pesa ni haya. Mimi sijui, wewe hujui, au Bitausi atakuwa anajua.
Mimi nakwambia kabisa mlokole, ukiona mnanichanganya kuhama katika kundi jingine, mimi hata sioni hasara. Mniganishe mimi katika mambo yangu kisa nini wakati mambo yangu hayaendi? Basi nakwambia yule mama pale nyuma kampiga mwanae juzi, nakwambia midamu mwa mwa kama mwizi. Nusu ampeleke hospitali. Huruma wewe mlokole. Acha tu.
Za saizi
Nzuri.
Salama mume wangu, karibu.
mimi niko ndani.
Basi nakwambia juzi kati mpaka midamu imetoka mwa watu wote. Hey.
Mbona sikuelewi?
Wewe mwenzako mimi wangu hapendi mambo ya mikopo. Basi wewe nenda tu, wewe nenda tu baadaye.
Yani TAFURANI mambo hayaeleweki, ona mama kampenda mpenzi wa mwanae. Yani TAFURANI.
Nachindi chalala kichapa magara ndacheroba.
Mganga, mimi nimeleta ule mzigo ulioniagiza. Maanisha ile chupi uliyosema nilete, nimekuja nayo.
Bwakya butakeile kabulakya barabona. Hakika umezamiria, na hii uliyoizamiria itakuwa.
Nishafurahi sana mganga likitimia.
Kumbuka, imani bila vitendo imekufa. Unaona uzi?
Ndio.
Shika, sikia, umbazi muliro muliro twake muliro huo uzi utaweka kwenye moto. Ukishaweka kwenye moto, utanuia chochote ambacho kinapaswa kuwa na kitatendeka. Unaweza ukafanya hivyo.
Nanuia kati nimeshaweka kwenye moto au nanuia ikiwa mkononi?
Tumedumbukiza kwenye moto.
Kazi nishamaliza. Sitaki hata mia yako. Utakapofanikiwa uniletee sadaka. Sawa? Wewe utajua ni sadaka ni kiasi gani.
Asante sana mganga. Ni waganga wachache sana ambao wanakusaidia bila kutoa hela mpaka jambo hilo litimie. Mimi nakuahidi ili jambo likitimia, mganga anakuletea hela yako.
Hiyo chupi haina kazi tena. Unaweza ukaitupa tu.
Sawa.
Kipenzi, karibu. Sidati. Mwanangu mimi nimeyakoroga huko. Si nilikuwa na mchumba ndani afu mchumba kaondoka dakika hizi hizi. Mimi nimetoka naenda kuoga narudi hapa nakutana na shemeji yako mwenyewe. Nakutana na Nancy alafu ndani mazaga nilikuwa sijatoa, yani pale kitandani pale kuna zana. Poa, wewe ingia njoo usofu mwanangu. Poa, nakutegemea chapo. Ah.
Mbona hii hali sio ya kawaida? Inaonekana hapa kulikuwa na mechi kali sana inachezwa. Hili shuka limevurugika sana, na hata kwa mtazamo wangu sio kama nilivyokuja mara ya kwanza nikakuta chumba kilivyo. Ngoja nisogee niangalie kwa makini, nisije nikawa nawaza vitu ambavyo havijafanyika.